Nina ushuhuda mmoja.
Tuambie kwa haraka kidogo.
Nina muda kama wa miezi 8 nilikuwa sijapata kazi.
Miezi 8 hujapata kazi.
Sijapata kazi. Alafu nina familia na watoto.
Ndio. Na watoto.
Kiasi kwamba nilikuwa hata ile hela ya kula sipati.
Aha.
Sasa huu mwezi wa kwenye ile kongamano la Arusha, kiukweli mimi nilikuwa siamini chochote.
Ulikuwa huamini?
Nilikuwa siamini chochote.
Aha.
Mke wangu ndo alikuwa anasali pale kupitia TV, nikimkuta saa nyingine hata ugomvi unaweza ukatokea.
Ulikuwa unapambana naye asikilize.
Asikilize niangalie vipindi vyangu.
Kumbe unapambana na mafanikio yako.
Kumbe napambana mafanikio yangu. Baadaye ile siku huko Arusha nikaanza kufuatilia ushuhuda pale, nikaanza kuamini kupitia hilo kongamano.
Ndio.
Ulipotoka Arusha umerudi Dar ile Jumapili, nimelala ile asubuhi nikamwambia mke wangu, hebu toa sola leo mapema tufuatilie Arise and Shine.
Ndio. Yaani wewe ulikuwa unampinga afu sasa ndio unamwambia toa.
Akatoa sola, tukaunga beti pale asubuhi, tukaanza kufuatilia ibada ya Jumapili.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa haongei, aliletwa kuombewa.
Alikuwa haongei, alileta kuombewa, alikuwa bubu.
Alikuwa bubu. Baada ya kumwombea nikaamini, yani hiyo siku ndo niliamini sababu kama machozi yakanitoka.
Mpaka machozi akakutoka.
Ndio.
Aha.
Sasa huu mwezi mke wangu ndo alikuwa anatarajiwa kujifungua ndani ya hizi ya tarehe 10. Sina hata 100. Nao wadai nikiwapigia simu hawapokei, nikiwatumia ujumbe hawajibu, kazi sina.
Tuambie kwa haraka kilichotokea.
Sasa hiyo Jumapili hii Jumapili tu ya tarehe 4 asubuhi tuko kwenye ibada ile ya kwanza. Tumeomba pale, baadaye tukakanyaga mafuta. Tulipomaliza kukanyaga mafuta, ibada imeisha, nikamwambia mke wangu, chemsha tu hivyo viazi tule, mimi sina hela. Akachemsha huo muda, muda huo mimi nikamwambia ngoja nikalale kidogo, ukivisha utaniambia. Nikawa nimeenda kulala. Muda huo nimelala nimo ndani, ikaingia SMS,
Namba ikaingia message.
SMS ya M-Pesa. Nikasema iye, nilipofungua nikaona M-Pesa ya umelipwa kupitia CRDB 850,000.
800,000 zimeingia.
Ndio. Nikasema ni kweli au? Nikamfuata mke wangu nikamwambia, wife, hebu angalia hii message. Akasema hizi SMS sio za kufuatilia. Nikamwambia hapana, hii SMS ni M-Pesa, maana ingekuja na namba. Nikatoka nakimbia paka kwa wakala.
Kumuonyesha
Nikafika kwa wakala nikamuonyesha. Akaniambia hii imetumwa kupitia CRDB, kutoka CRDB na tayari imeshakatwa.
kutoka CRDB.
Sasa mimi siwezi kutoa sababu haina makato. Nikaambiwa itoe tu nitakupa hayo makato. Akawa ameitoa. Alipomaliza kutoa nimesikia SMS kwenye simu yangu, ndio nikawa nimeamini sana, nihesabie hela hapo.
Hela anakuhesabia.
Akanihesabia, akahesabu mpaka 842,000, akakata 8,000.
Mpaka leo hujui nani alituma.
Mpaka leo sikuzima simu wala nini. Nikawa nasema labda ninao wadai na nilikuwa siwadai hela yote hiyo. Nikasema basi atapiga simu kama kuna mtu kakosea. Ila muda huo nikaenda kununua mahitaji yote ya mke wangu, kila kitu alichokuwa nataka cha maandalizi ya kwenda kujifungua. Tukashukuru Mungu, kuanzia siku hiyo naamini.
Kwanza siku unaamini.
Kuanzia siku hiyo naamini, na nimetoka Geita, nimemwambia kabisa mke wangu, wewe nenda kajiandae kujifungua, maana muda wote mimi naenda kwenye mkutano, nitaenda kutoa ushuhuda.
Ukasema mimi nakwenda kwenye mkutano. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo yanafunguka leo kwa jina la Yesu. Kuna watu mambo mazuri yalikuwa yanawakimbia. Pesa zilikuwa zinakukimbia, kazi zinakukimbia. Kuanzia leo zinaanza kukukimbilia kwa jina la Yesu.
Start to come to me.
Sema amen. Hebu sema vitanifuata.
Say, it will come to me.
Nina mama yangu hapa ambaye alihudhuria Kawe, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana.
Alikuja Kawe. Ndio.
Mamangu ameteseka kwa kipindi kirefu sana, miaka 46 ya umri wake na kuongeza na matatizo, umri ndio umemsumbua mpaka hapa alipofika.
Alikuwa anateseka na nini?
Ameugua kwa miaka 46.
Alikuwa anaumwa nini?
Ukienda hospitali matatizo yanabadilika. Leo ukimpeleka moyo unakuta una tundu,
Ukimpeleka moyo na tundu.
una tundu. Ukienda baada ya kirudishwa na dozi, akinywa dawa, baada ya muda kidogo akienda kupima tena figo imejaa maji. Tukirudi tena nyumbani, Baada ya muda anatumia dawa kidogo, tukienda utumbo unaziba madonda. Kuna picha hapa ambazo ukioneshwa yani kiuhalisia kidogo
Kwa ameteseka kwa muda mrefu.
muda mrefu sana.
Nini kimetokea sasa alipokuja Kawe?
Dada, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa pili. Baada sasa kutoka Kawe, matokeo yakaanza kutoka, Mungu akaanza kutenda miujiza yake. Mara ya kwanza siku hiyo nilipigiwa simu usiku, ametapika usaha.
Alitapika baada ya maombi.
Usaha baada ya maombi ya saa 3.
Usaha kabisa.
Usaha ambao ninao humu kwenye picha, kwenye simu ninayo.
Uliupiga picha? Aha, tuambie.
Baada ya hapo tukaendelea kuomba, nikawa namsima mangu anakata tamaa, anasema hapana, mimi ni wakufa tu, kwa sababu umri niliougua mpaka miaka 46 ninatamani kufa mtoto wangu.
Akawa anatamani kufa.
Sababu mimi ndo mtoto wa mwisho, nikawa namsima mamangu, umenizaa nije nikupiganie. Baada ya hapo nikamwambia mama, jikaze, utavuka hili, Mungu anakusudi na wewe.
Ndio.
Wale watesi wako walioinuka wote watainua vinywa vyao na kusema umeponea wapi? Nikamwambia mama, kwa hili utashinda. Baada ya muda kidogo akanipigia simu akaniambia, mwanangu, najisikia tumbo linauma kwa chini.
Nini kimetokea sasa kwa ufupi?
Nikamwambia mama, kunywa mafuta na maji, niko kazini, nikitoka nitakuja nikuone. Baada ya muda kidogo mama akaniambia nimetoka chooni. Nikamwambia mama, kuna nini kimetendeka? Akaniambia nimejisaidia fundo ukubwa wa ngumi hii,
Fundo la nini?
ambalo fundo hilo lilikuwa limefunga kitambaa ambacho maneno yake kidogo kusomeka ni shida.
Ilikuwa na maneno.
Nikafika kwa ujasiri, nikasema Mungu, nataka nione kilichomo ndani. Nikaona nilifungue lile lidude aliyojisaidia kwa ndani, mule ndani nikakuta kuna koko la embe
Aliyojisaidia. Kokwa la embe.
la miaka mingi sana, ambalo koko hilo ndani kuna mdudu anaishi na anatembea, na dawa zimo za kienyeji ni nyingi sana. Nikamwambia mama, hili nalo utapita, lakini kuna vitu vingi utaviona. Baada ya muda kidogo akajisaidia mbilinge ambayo imebumbwa na udongo mfinyanzi.
Nini?
Mbilinge ile
Miringe ni nini?
kuna udongo ambao umesiginwa hivi, tuseme umezungushwa kwa duara, ambayo huwa wanatumia wa mara nyingi sana kuindia ndege.
Akajisaidia hivyo.
Akajisaidia. Baada ya muda kidogo kuna ndege akaingia ndani. Mama akasema kama ni Mungu kweli amepanga kuninusuru na ndege huyu, ataanguka mwenyewe. Akaanguka. Baada ya muda kidogo wakamwagia mafuta na akafariki pale pale. Baada ya muda kidogo tena maombi ya saa 3, mtume wakati unaendelea kutoa
Yale maombi ya Operation Komboa Familia saa 3.
saa 3
Wangapi wanafuatilia maombi ya saa 3? Okay. Haya.
ameshiriki maombi hayo, na mimi muda huo nilikuwa nimetoka kibaruani, nimefika nikashiriki naye. Tumeomba, tumeomba, tukakuta mjusi mkubwa sana kitandani kwake kwa mama alipokuwa amekwenda kulala.
Kwa mama. Aha.
Lile mjusi limekufa, yani pasipo kuguswa na kitu chochote, katikati pale ya kitanda.
Limefia kitandani hapo hapo.
Dada yangu ambaye yuko pale na babangu mzazi yuko pale, dada yangu akasema, mdogo wangu, kwa hichi kipindi nilichopoteza, akaunti yake ilikuwa na miliki shilingi milioni 20, lakini zote zimekwisha kwa mama yetu.
Dada yako akasemaje? Kwa ajili ya mama.
Tumeuza kiwanja, tumeuza kila kitu kwa sababu ya hospitali ya mama yetu. Umeona, tumemshughulikia sana babangu, kamaliza pension kila kitu, yule pale.
Yuko wapi baba? Njoo. Njoo baba.
Dadangu yuko pale, kaka.
Na dada njoo. Kuna watu huwa ni wakina Tomaso waamini.
Dadangu Monica njoo.
Wanapenda walio waone ndugu tofauti. Sema amen.
Dadangu Monica
Yaliyotokea. Wewe fikiria mtu anateseka miaka na miaka, kumbe ndani watu wameweka vitu vyao. Kama kuna watu walikufunga, Mungu amenituma kwa kufungua. Njoni hapa juu, njoni hapa juu wote. Njoo mama, njoo hapa, usiogope.
alipata kufariki kwa masaa 13, ambapo dadangu ananiambia mama amefariki.
Alifariki. Dada akakwambia mama amefariki.
Nikamwambia hapana, mamangu atafufuka tu. Nikampa maji na mafuta.
Ulimpaje?
Nikamwambia hivyo hivyo, nikambana hivyo hivyo mdomo, hata kama yakiingia ni sawa, yasipoingia ni sawa.
Ukambana mdomo.
Nikawekeza imani nikisema, mama yangu hujafa, kama haya nimeona mwanzoni ya fundo hili la ndege huyu na vinginevyo, Hata mama utafufuka. Lakini wale wote waliosema Nikamwagia maji mwili mzima na mamangu.
Ulipomwagia ikatokea nini?
Nimeshindwa kusoma sababu ya mamangu kuumwa. Nimeshindwa kwenda chuo, wenzangu wako ni madaktari hivyo, lakini
wenzako ni madaktari. Ulikuwa unapambana na mama.
Niko nang'ang'ana na mamangu. Mimi ndio mtoto wa mwisho.
Njoo dada yake hapa. Njoo dada na baba. Okay. Huyu dada yako ndiye alikwambia mama amefariki? Wewe ndio ulimwambia?
Ndio.
Sasa huyu alifanya nini mama alipokuwa amefariki?
Baada ya kuja, alikuja akachukua mafuta ambayo Ameshalala kabisa.
Sasa hiyo mama alishalala kabisa.
Akachukua ile mafuta ya kula ambayo tunaombea saa 3.
Ambayo niliombea usiku sasa.
Na maji.
Nilipoambia inua juu niombee mafuta ya kwenu.
Ndio. Kwa imani kabisa alimwagia mama maji na mafuta mdomo Ndio.
Akamfungua mdomo kwa nguvu.
Lakini baada ya dakika 10 mama alianza kuvuta mikono. Baada ya hapo mama aliamka.
Pigia Yesu makofi aliye hai. Kila mauti haina nguvu juu yenu in Jesus name. Ndio. Brother, mama. Sasa hivi mama baada ya hiyo vitu vyote kutoka na hayo yote kutokea, mama hali yake na sasa na kipindi kile ikoje tofauti?
Ni tofauti sana, kwa sababu sasa hivi anaweza kusimama.
Alikuwa hawezi.
Anaweza kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Anaweza kupika ugali. Anaweza kunifulia hata nguo mimi mwanae. Anaweza kunisia hata mwanangu, pambana utapata kazi. Anaweza kila kitu kufanya.
Pigia Yesu makofi.
Kuna vitu vichache vimebaki ambavyo tumboni kuna kitu kinamsumbua. Nikimpeleka kwa daktari hatuoni ugonjwa. Mkojo unamuuma sana.
Uwe na amani, uwe na amani. Sasa baba, mtoto anasema umemaliza mpaka hela yako yote kumtibu mke wako.
Ni kweli kabisa. Madhabahu hii kwanza naisifu kwa kila hali, kwa kila hatua, kwa sababu tumekuwa vuka na chako, tulikuwa Dar es Salaam.
Mlikuja Dar es Salaam vuka na chako ule mkesha Pigia Yesu makofi.
kabisa, pamoja na mke wangu. Lakini baada pale tukatoka. Wakati wa mfungo tukafunga, tukaja na mfungo.
Ule mfungo tulikuwa nao mwezi wa kwanza.
Wa siku 30.
Na hicho kitu mtoto wako anasema kilitoka, wewe ulikiona?
Mimi nilikiona.
Hicho kinakokwa.
Nilikiona
baada na wewe ulikiona. Mlikiona.
Ndio.
Picha anazo hapo. Pigieni Yesu makofi.
Baba kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi amenyanyua na magongo na anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba. Mpe nafasi, naomba wahudumu hapa. Nini kimetokea?
Baba hapa kwa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Kwa mwaka mzima Alikuwa hawezi kutembea.
anatumia haya magongo. Kwa mwaka mzima mtume.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi sasa anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hapo miaka 8 mtoto alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo. Sasa hivi baada ya maombi mama analia, mtoto anatembea bila magongo.
Alikuwa hawezi kuinua magongo.
Alikuwa hawezi kutembea bila magongo.
Wewe ni mama yake.
Ndio.
Alikuwa hawezi kabisa.
Alikuwa hatembei.
Mwambie aje hapa mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Nini imetokea?
Huyu mama kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea pasipo hili gongo.
Upande gani?
Huyu hapa.
Ndio.
Huyu hapa mama.
Huyo mama.
Lakini kwa sasa anatembea.
Miaka 4.
Miaka 4.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Ndio.
Baba kwa miezi 8 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miezi 8.
Leo mara tu baada ya maombi Baba.
Tembea, tembea njoo. Mpe Yesu makofi mazuri. Inua mikono, piga makofi mazuri kwa Yesu.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miaka 4 naye alikuwa na uvimbe.
Muujiza.
Nini imetokea?
Kwa miaka 2.5 huyu baba alikuwa hawezi kutembea pasipo kutumia hili gongo.
Ndio.
Lakini kwa sasa anaweza.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mama hapa kwa miaka 4 alikuwa na uvimbe tumboni.
Yupi?
Hapa mtume.
Uvimbe tumboni.
Ndio mtume.
Miaka 4.
Miaka 4.
Mama usifunue tumbo, usifunue tumbo. Njoo.
Anasema ulikuwa kama mpira. Sasa hivi baada ya maombi umetoweka kabisa.
Njoo hapa mama, usilie. Njoo hapa. Njoo mwenye maiki.
Apostle, kuna muujiza.
Usilie mama. Mama, unalia kwa nini?
Nimetokea mgumu.
Umetoka mgumu? Ulikuwa na uvimbe wapi?
Jumapili.
Usifunue tumbo.
Jumapili nilisikia maombi yako saa 3 za Nilikuwa hapa ni tumbo.
Tumbo, uvimbe ulikuwa wapi? Tafuta, lilikuwa wapi?
Hapa.
Lilikuwa limevimba mpaka wapi?
Nilikuwa ni kubwa na shida kupumua.
Minya sasa.
Alipo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Pokea muujiza kokote uliko.
Receive a miracle wherever you are.
Kwa jina
In the name.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama tangu mwaka 92 amekuwa akitembelea haya magongo hapa. Na sasa baada ya maombi anatembea hivi.
Amechukua hatua ya imani Njoo, njoo, njoo.
na anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Kwa haraka.
Mtoto hapa alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa miezi 3. Lakini sasa hivi anapiga hatua.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Huyu mama nini?
Mama kwa miaka 5 alikuwa hawezi hata kunyanyua mguu.
Miaka 5 alikuwa hawezi kuinua?
Miaka 5 mtume hawezi hata kunyanyua mguu. Leo baada ya maombi
Alikuwa anatumia nini? Alikuwa anatumia nini?
Alikuwa anatumia hiki kutembelea.
Hicho hapo.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza mwingine huku mbele yako.
Malizia hiyo mara moja kwa sababu shuhuda ni nyingi.
Mbele yako muujiza mtume.
Nini imetokea?
Mbele yako mtume.
Mbele yangu.
Huyu kaka toka mwaka jana mwezi wa 11 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Kabisa.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Leo mara baada ya maombi ndugu zake wamemshangaa, amenyanyuka na kuanza kutembea bila gongo.
Usiogope, njoo hapa baba.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Tumalize pale eh?
Mama alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembea na fimbo.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume mbele yako. Huku mtume.
Mbele yangu.
Kwenye hema la wagonjwa huku.
Ndio.
Lakini mara baada ya upako sasa hivi anatembea amenyanyua fimbo juu.
Ndio huyo hapo.
Ndio.
Njoo mama. Njoo hapa mama, hapa madhabahuni. Tembea mwenyewe. Pigieni Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Na wewe umepokea muujiza.
You have received
Uliyekuwa huna kazi, kazi zitakutafuta. Uliyekuwa unatafuta mafanikio, mafanikio yataanza kutafuta. Mambo yako yakafanikiwe. Wengine ni ulemavu wa miguu, wengine ulikuwa kilema kiuchumi, umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.